Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, tutakumbushana kuhusiana na aya ya Allah tabarak wa taala iliyopo katika surati Nahli aya ya 111. Allah tabaraka wa taala anaeleza ya kwamba yauma taati kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yudhlamun. Ndugu zangu katika imani, hii ni aya ya Allah tabaraka wa taala inatukumbusha habari za siku ya Kiyama. Ili nini? Ili wanadamu wafanye istidad ambayo ni tama, wafanye maandalizi ya kutosha. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba yauma taati kullu nafsin tujadilu an nafsiha, siku ya Kiyama ni siku ambayo ndugu zangu katika imani, kila nafsi ambayo imeumbwa na Allah tabaraka wa taala italetwa mbele ya Allah tabaraka wa taala katika uwanja wa hukumu, baada ya watu kufufuliwa. Ndugu zangu katika imani, watu wamefufuliwa, mizani imeletwa katika uwanja wa hukumu, watu wamesimama baada ya kufika katika uwanja wa hukumu. Kisimamo ndugu zangu katika imani, miaka 50,000 sana, miaka 50,000 watu wamesimama kimya, hakuna mtu kuongea na mwenzake, za siku, haujambo, tulipoteana muda mrefu, kimya kimya. Kila mmoja ndugu zangu katika imani ni nafsi nafsi, itakuwaje leo, itakuwaje leo. Yauma taati kullu nafsin tujadilu an nafsiha, kila nafsi ndugu zangu katika imani itahudhurishwa katika uwanja wa hukumu. Wale waliozikwa, wale walioliwa na wanyama, wale waliounguzwa duniani, wote watahudhurishwa katika uwanja wa hukumu ndugu zangu katika imani. Allahu akbar. Utaulizwa na Allah tabaraka wa taala kuhusiana na ukafiri na Uislamu na imani na kufuru, kheri na shari, namna gani? Je, wametekeleza yale walioambiwa na Allah tabaraka wa taala duniani? Hiyo ni siku ya Kiyama ndugu zangu katika imani. Si hivyo tu, katika hii aya, katika surati Nahli aya 111, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ya kwamba watuwaffa kullu nafsi ma amilat, na kila nafsi italipwa kwa yale iliyoyafanya. Sasa hapa ni katika uhai wa dunia, yale ambayo mwanadamu amefanya katika uhai wa dunia, ndugu zangu katika imani, atalipwa na Allah tabaraka wa taala. Ndio Allah akaeleza katika surati Zilzala ya kwamba faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Hapo sasa ni siku ya Kiyama. Wale waliofanya mema katika mgongo wa ardhi kabla ya kufa kwao, mema yao ndugu zangu katika imani ilikuwa ni sawasawa na mdudu chungu, watalipwa na Allah tabaraka wa taala. Si hivyo tu, na yule aliyefanya mabaya sawasawa na mdudu chungu atalipwa siku ya Kiyama. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, Allah anaeleza watuwaffa kullu nafsi ma amilat, kila nafsi italipwa kwa yale iliyoyafanya. Je, wewe ilikuwa ni swala tano katika ardhi? Wewe Ramadhani ilipokuwa inaingia ulikuwa unafunga au unasema kwamba unasumbuliwa na vidonda vya tumbo? Wenzako wanafunga, wewe unakula, unaingia ndani unakula, unakunywa maji. Wakati wa kufuturu unawadanganya watu, unawaambia ya kwamba umefunga hali ya kuwa haukufunga. Utaulizwa na Allah tabaraka wa taala katika uwanja wa hukumu. Ndugu zangu katika imani, Wewe ulifuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama au kazi yako ilikuwa ni bid'a? Hakuna lolote ambalo lilifanya katika mgongo wa ardhi. Maamrisho ya Allah tabaraka wa taala uliyafanyia kazi, au kazi yako ulikuwa unafanya mambo ya upuuzi? Unakaa karibu na msikiti, unasikia Allahu akbar, Allahu akbar, unasikia hayya ala salah, hayya ala falah, hauendi kuswali. Wewe unalala, wewe unafanya mambo ya upuuzi. Wewe kazi yako ni kucheza karata, kazi yako ni kwenda kwenye bao, kazi yako ni kwenye nini, kwenye magenge ya kahawa, haukosi, lakini msikitini haupatikani. Watuwafa kullu nafsi ma amilat, kila nafsi ndugu zangu katika imani italipwa kwa kile ilichokifanya. Wahum la yudhlamun. Hii ni ahadi ya Allah tabaraka wa taala, ameeleza ya kwamba wale watakaofanya matendo ikiwa ni mazuri hapa duniani na ikiwa ni mabaya, la yudhlamuna yauma alqiyama, Allah tabaraka wa taala hatowadhulumu. Kila mmoja atalipwa kadri ya alivyofanya, ndugu zangu katika imani. Kwa maana hiyo, ndugu zangu katika imani, tupo katika mgongo wa ardhi, watu wafanye munafasa katika khairati, watu washindani katika mambo ya kheri, ndugu zangu katika imani. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, katika mambo ya kheri washindane wenye kushindana. Fursa ndiyo hii tulionayo ndugu zangu katika imani. Ungali hai, kama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyomwambia Abdullahi, hadithi mashuhur kwamba idha asbahta fala tantadhira masaa wa idha amsaita fala tantadhira sabah. Ndivyo inavyotakiwa Muislamu awe. Yaani ukifika asubuhi kuna mambo ya kheri yatakiwa uyafanye asubuhi, basi usisubiri jioni. Ikifika jioni, ndugu zangu katika imani, kuna mambo ya kheri yatakiwa uyafanye, usisubiri kesho, kwa sababu haijulikani kesho utafika. Kama Allah alivyoeleza ndani ya Qur'ani katika surati Luqman, mwanadamu hajui, wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Mwanadamu haujui kesho utafanya nini, haujui utafia wapi. Kwa hiyo fursa unayo, nguvu unazo, ndugu zangu katika imani, fanya mambo ya kheri kabla hujafikiwa na awaiki, kabla hujafikiwa na vitu ambavyo itakuwa ni sababu ya kutofanya mambo ya kheri, ndugu zangu katika imani. Hii ni tambihi Allah tabaraka wa taala anatuzindua ndugu zangu katika imani. Watu wafanye istidadi, watu wafanye maandalizi ya kutosha ndugu zangu katika imani. Una uwezo wa kuisoma Qur'ani, soma Qur'ani kwa wingi, kwa wingi, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndiyo mwezi wa Qur'ani, mwezi wa kheri mbalimbali ndugu zangu katika imani. Watu washindane, isifikie hatua mfano mwezi wa Ramadhani umefika, Muislamu kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 10, tarehe 20 hadi mwezi kumalizika, hujamfuturisha hata mtu mmoja. La ilaha illa Allah. Wallahi haipendezi ndugu zangu katika imani. Mwezi wa Ramadhani umeingia, kuanzia Ramadhani mosi mpaka mwezi unakatika, hata Muislamu mmoja kumpa uwezo, chukua, yani kumwezesha, chukua hizi pesa utanunua daku. Subhanallah. Mambo gani haya ndugu zangu katika imani? Matajiri wa Kiislamu wamuonyeshe Allah tabaraka wa taala uwezo aliopewa na Allah tabaraka wa taala, kama Allah alivyoeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba katika surati Duha, yule ambaye wa amma bi ni'mati rabbik fahadith, muonyeshe Allah tabaraka wa taala uwezo aliokupa, pesa alizokupa, wafuturishe ndugu zako Waislamu. Unafanya hayo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kutafuta radhi za Allah na wala sio kwa sababu ya kusifiwa na wanadamu. Una nguo za kugawa, gawa katika mwezi wa Ramadhani ndugu zangu katika imani, mwezi wa kheri.
Isifikii Allah Allah, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, isifikii mpaka labda msaada utoke nje ya nchi, ndugu zangu katika imani, hali ya kuwa ndani ya nchi kuna Waislamu wana uwezo, kuna Waislamu wanaweza kufuturisha msikiti mzima mwezi mzima na wala hawapungukiwi na chochote katika mali zao. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, wale ambao wana uwezo, kila mmoja ajitahidi kadri ya uwezo wake, ndugu zangu katika imani. Hii ilikuwa ni tambihi, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu. Kwa haya machache tutaishia hapa kwa leo. Nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.